Ya msingi Kigogwe iliyopo kijiji cha Kigogwe wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa madawati na matundu ya vyoo kwa miaka mingi sasa, na hivyo kulazimika kufungwa kwa muda ili kuwaokoa wanafunzi na athari zinazoweza kuwapata. Taarifa ya mwandishi wetu Mwajabu Hoza kutoka Kigoma inafafanua zaidi.
Hii ndio shule ya msingi Kigogwe ambayo wanafunzi wanalazimika kukaa chini kutokana na ukosefu wa madawati lakini pia matundu ya vyoo. Katika shule hiyo ni changamoto kama wazazi wa kijiji hiki pamoja na wanafunzi wa shule hiyo wanavyoeleza.
Shule yetu ilikuwa imefungwa kulingana kwamba haina choo, na tukilinganisha na shule zingine choo tulizonazo, wengine wako chini ya hizo choo tulizonazo, lakini wao hawakufungiwa. Kwa nini shule yetu ifungwe sasa?
Hatuwezi kukubaliana kwamba shule ifungwe, tukalazimika kwamba sasa tutachimba vyoo kwa nguvu zetu.
Wananchi wa Kigogwe wanapaswa kutoa hela za kusafirisha madawati hapa shuleni. Swali ni kwamba madawati yamesafirishwa kutoka Dar es Salaam mpaka Buhigwe, imeshindikanaje kutoka Buhigwe kufika hapa?
Vyoo ni vichache, tumeomba tuongezee vyoo na madawati. Wanafunzi wengi hukaa katika mazingira machafu.
Hata hivyo, mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo na mwenyekiti wa kijiji hicho walikuwa na machache ya kueleza kutokana na hali halisi ya changamoto zilizopo katika shule hiyo kwa takriban miaka 39.
Tulifanya mashauriano baina ya kamati ya shule na halmashauri ya kijiji ili manake wananchi tutumike ina maana kwenye zile shughuli zinazohitajika nguvu tu, sio zinazohusu ina maana vifaa vya viwandani. Swala la viwandani, basi kamati ya shule na halmashauri ya kijiji watajadili namna gani sasa wanaweza kupata ina maana hivyo vifaa vya nini vya viwandani. Ila kijiji tuna matofali ya kutosha, haina tatizo, maana matofali hatununui, ni matofali ya kijiji.
Tuna uhaba wa vyumba vya madarasa, vyumba vitatu, na vile vile tuna uhaba wa walimu 20. Vile vile tuna uhaba wa madawati 60. Na vile vile tuna uhaba wa vyoo viwili matundu 10. Shule na watoto 1110.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.